Kamishna wa Jeshi la Magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka amewaongoza maafisa na askari wa magereza katika sherehe ya kuwaaga makamishna wastaafu wa magereza CP Gaston Sanga, CP Uwesu Ngalama na CP Tusekile Mwaisabila katika viwanja vya Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji Tanzania Ukonga jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika sherehe hiyo, CGP Nyamka amewapongeza makamishna wastaafu kwa utendaji wao ndani ya jeshi, kwani wamekuwa na mchango mkubwa katika kulifikisha jeshi mahali lilipo sasa.
Hawa wazee wana mchango mkubwa kwenye jeshi hili. Walijitolea kwa hali na mali kulijenga, kulitengeneza hili jeshi. Walionyesha uzalendo wa hali ya juu kulitumikia hili jeshi mpaka wakatuachia sisi tuendelee nalo. Kwa hiyo wito wangu kwa maafisa na askari na watumishi wasio askari, kuwaenzi, kuwathamini viongozi wetu. Kwanza ndani yake kuna baraka za Mwenyezi Mungu. Hata kwenye familia, msipo wakumbuka mababu zenu, wazee wenu, wenyewe mnajua kwamba anatokea. Naomba ruksa siku 7 niende kidogo nyumbani, hali si nzuri. Naenda kwenye matambiko. Sasa matambiko maana yake ni kuwaenzi tu, kuwathamini na kuwaheshimu wazee wetu. Wastaafu wetu wanafikia wakati wa ukomo utumishi wao, tunawaaga kwa heshima na taadhima. Kwa mimi naomba utamaduni huu ambao semi kwamba mimi ndo nimeuweka, niliukuta, uendelee kama zamani.
Aidha, Kamishna Jenerali Nyamka amewataka maafisa na askari waliopo kwenye utumishi kuiga yote mazuri walioyafanya makamishna hao wastaafu.
Kwa hiyo sisi tunaendelea na utumishi, lazima tuige au tuwaige. Siku zote mema kuigwa ni jambo zuri. Waswahili wanasema ukimwona nyani mzee basi jua mishale aliyokwepa si haba. Kamishna mstaafu Sanga, Kamishna mstaafu Ngarama, Kamishna mstaafu Mwaisabila wamepitia mengi katika utumishi wao. Wamepitia magumu na mepesi, lakini hawakukata tamaa, waliendelea kusonga mbele. Lakini kilichowaongoza kwanza ni uzalendo kwa nchi yao, lakini pili nidhamu walizokuwa nazo, utii, uaminifu, uadilifu, uvumilivu, upendo waliokuwa nao na wale waliokuwa wakishirikiana nao kwenye utekelezaji au utendaji wa majukumu ya kila siku. Lakini zaidi walikuwa na hekima na busara ambazo ziliwaongoza katika kutafakari mambo, kushauri, kutoa maamuzi. Ili na sisi tufanikiwe kukwepa mishale mingi, basi tuwaige kwa haya ambayo nimeyataja au nimeyaainisha. Tukifanya hivyo, na hakika kila mmoja wetu itafika siku yake ya kustaafu, ataagwa kwa namna hii. Maana huko ni kuagwa kwa heshima, kwa kuthamini utumishi wako uliotukuka ndani ya jeshi na kwa taifa kwa ujumla. Umoja, upendo, ushirikiano ndio vitu ambavyo vitatufanya tusonge mbele ndani ya jeshi letu, kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi na tija.
Awali akimkaribisha CGP Nyamka kuzungumza, naibu kamishna wa magereza DCP Jeremia Katungu amempongeza CGP Nyamka kwa uamuzi huo kufanyika kwa sherehe hiyo, huku akimuomba kuendeleza utamaduni huo.
Kwani mkuu wa jeshi, jeshi lina utaratibu wa kuwa na shughuli za kuaga wastaafu, lakini kwa takribani kama miaka miwili hatukuwahi fanya shughuli hii kwa sababu fulani fulani, lakini ukaona ni vema tukarudisha utaratibu Wa kuagana na wenzetu na ukatoa maagizo kuandaliwa kwa hafla hii, na leo imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tunakushukuru sana kwa hilo. Tukuombe mkuu wa jeshi, tuendeleze utaratibu huu. Ni utaratibu mzuri ambao kwa kweli unatukutanisha na wazee wetu ambao wametumikia jeshi kwa muda mrefu, viongozi wetu, lakini wastaafu wengine. Tunabadilishana mawazo, tunapata uzoefu, lakini hata kuonana tu inatoa faraja. Na kubwa zaidi, afande, tunachukua uzoefu kwa wenzetu kwa sababu wote ni wastaafu watarajiwa. Leo ni watumishi, kesho Mwenyezi Mungu akijalia tukawa na afya njema tutakuwa wastaafu. Kwa hiyo tunapokutana nao wakati mwingine tunabadilishana mawazo, wanatupa uzoefu kwamba tukistaafu tunatakiwa tufanye nini na tusiwe na hofu pale tutakapostaafu.
Akizungumza kwa niaba ya makamishna wastaafu, kamishna mstaafu wa magereza Tusekile Mwaisabila amewataka maafisa na askari kujiandaa vyema na maisha ya kustaafu ili kuishi vizuri pindi utumishi wao utakapofika mwisho.
Jamani, kustaafu msiogope. Kustaafu ni kujipanga. Hebu tafuteni namna, kuna uwekezaji, sijui kuna UTT, kuna mambo ya hisa za serikali, kuna nini, yani nendeni huko. Hiyo biashara ya kuingiza kwenye mambo mengine, mtakuja kumtembelea Nyamka mmevaa kanda mbili ya kijani na ya bluu miguuni. Sisi hatuko hivyo tuliostaafu sasa hivi. Hebu tuanze, yani mwanze kujituni kwamba kuna kustaafu, muangalie kutengeneza maisha yenu. Sema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yote, yatafakarini hayo. Na watakieni maisha mema, tuendelee kushirikiana, sisi bado tupo, mkituhitaji kwa ushauri bado tupo.
Katika sherehe hiyo, makamishna hao wastaafu waliungana na maafisa na askari wengine 43 waliostaafu kazi katika vyeo mbalimbali.
Cha bendera.